Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka vizuri katika klabu ya soka ya Young Africans basi ni Fiston Kalala Mayele. Huyu ni mchezaji pekee ambaye aliondoka kwa furaha na aliondoka kwa heshima kubwa sana. Sasa kila siku Young Africans inavyotaka kucheza mchezo wake wowote mguu, mara nyingi sana Fiston Kalala Mayele amekuwa akijitoa kuweza kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na timu kutokana na experience ambayo amekuwa nayo. Sasa ni kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana Young Africans, ni miongoni mwa watu ambao wanatamani Young Africans ijage hata ichukue kikombe cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa leo bwana Fiston Kalala Mayele, to the wishing of good luck for Young Africans, kwamba kuwawishi Young Africans bahati njema na mechi nzuri, ni kwamba ametoa ya moyoni, amezungumza na wananchi, lakini pia ametoa maneno yake ya mwisho huku akidedicate mechi ubavuni mwa watu hawa ambao yeye anaamini: moja, Maxi Mpia Nzengeli; mbili, Pacome Peodoh Zouzoua; tatu, Depu Delson Aurelio Laurindo Meli, umeona; nne, mechi amededicate kwa kocha Pedro Goncalves. Yes, sasa Fiston Kalala Mayele, unataka kujua amezungumza nini asubuhi ya leo? Basi ungana na mimi nikukumbushe tu, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata burudani zetu za michezo, lakini pia uwe sehemu ya familia ya Frequency TV. Hii ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo na burudani, na nimekuambia kwamba nitaendelea kuwa na wewe popote pale ulipo ili uendelee kupata habari zetu za kiundani, formation na formula zote ambazo unahitaji kuzipata ni hapa hapa kutoka katika kozi au kutoka katika channel ya Frequency TV. On the way of the house, tunakwenda kujenga atomic bomb, tunaenda kutengeneza bomu ambalo haliwezi kutulipukia. Basi bwana Fiston Kalala Mayele, kumbukwe naye yupo katika kundi la kifo kule, lakini ikumbukwe kwamba anaifuatilia Young Africans kama miongoni mwa timu ambazo kwake ni kioo anazitazama sana. Sasa amezungumza asubuhi, anasema Mwarabu anabadilika kutokana na intensity au mechi na mechi. Mwarabu unaweza ukacheza naye katika mechi fulani akacheza hivi, lakini ukacheza naye tena kwenye mechi fulani akacheza hivi. In short ni kwamba Mwarabu anabadilika mechi na mechi. Kitu pekee ambacho ni msaada na ni angalizo kwa Young Africans, wanapaswa kumjua Mwarabu wanatakiwa kucheza naye kwa mfumo gani au formula gani. Yani Yanga wakipoteza mpira wote wawe eneo la mpira, wakipata mpira wote wawe eneo la kushambulia. Yani of course wawe na intensity ya kuja na kutoka, yani ya kuja na kutoka. Hiyo ndio itakuwa ni moja kati ya hekima yao pekee kuweza kuwamudu Waarabu. Apart from that, wakiwa wazembe, ina maana mzigo mzito utakuwa ni kwa baadhi ya maeneo ambayo ni ya wakabaji, hasa mabeki. Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupunguza na kuangalia maeneo, basi huyu atumike kama ngazi. Lakini pia kuna Delson Depo ambaye ana nguvu, battle zile physical battle azicheze vizuri dhidi ya Mwarabu, lakini pia atumie nguvu yake kufosi. Huku pia ikumbuke kwamba wachezaji kama Max Nzengeli ambaye ana pumzi, basi muda wote awe katika maeneo ya kushambulia na ya kukaba ili waweze kupunguza baadhi ya madhaifu ambayo yanaweza kujionyesha kwa kipindi kichache. Wewe una lipi la kumwambia Fiston Kalala Mayele au unaonaje ushauri wa Kalala Mayele? Yes, ni vile tu ambavyo Watanzania lazima tujivunie kuwa na mchezaji.